Hawa majamaa wa kuzimia wamekosa ajenda, wamekosa mpango, wamekosa sera. Ati saa hizi wanatembeza porojo, oh, William Ruto amekasirika. Mimi nataka niwaulize, kama nyinyi mumevunja ajenda yetu ya Big Four, mlikuwa mnataka tucheke na nyinyi? Kama mumepandisha bei ya unga, saa hii imefika gorogoro shilingi 200, walikuwa wanataka tucheke na wao? Kama wamepandisha bei ya mafuta, walikuwa wanataka tucheke na wao? Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, kwa sababu mmekosa ajenda, mnaongea juu ya hasira ya Ruto. Mimi nataka niwaambie, wacha hasira ya Ruto, hasira ya Ruto ni kidogo. Hasira yenye iko na hawa wananchi ambao wamelala njaa, ambao wamepandishiwa chakula, bei ya chakula, tarehe 9 mwezi wa 8, mtashangaa ile hasira Wakenya watapiga kura nayo kusukuma nyinyi mkwende nyumbani kabisa. Hawa jamaa wa kuzimia wanasema ati Ruto hana furaha. Mimi nauliza nyinyi, kwani nyinyi mko na furaha? Nyinyi watu wa Nyamira mko na furaha? Bei ya unga imepanda, haijapanda? Mko na furaha kwa sababu bei ya unga imepanda? Mko na furaha kwa sababu bei ya mafuta imepanda? Mko na furaha kwa sababu bei ya mbolea imepanda? Mmekasirika, hamjakasirika? Tarehe 9 mwezi wa 8 mtapangia hawa majamaa waende nyumbani ama watabaki watakwenda nyumbani? Tutawaweka kwa wheelbarrow waende nyumbani. Therefore, nataka niwaambie hawa majamaa, nyinyi mumefurahi kwa sababu hamujui maana ya kulala njaa, hamujui maana ya kupiga lami mpaka kiatu ikatike wakati hauna ajira, hamujui vile wakulima wanahangaika. Mimi hapa naelewa shida ya hawa wananchi. Mimi nimelala njaa, naelewa ni nini. Mimi nimepata ajira yangu ya kwanza nikiwa mbunge, najua kupiga lami ni nini. Na ndio sababu sina furaha mpaka tupige kura tarehe 9 mwezi wa 8, tuweke serikali ambayo itafurahisha hawa Wakenya wote, sio Kenya ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia.